Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapenda kukaribisha ibada hii popote ulipo, mkoa ulionao, nchi ulionayo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Musa Kilamba. Ninakualika mtu wa Mungu, na kama una mtu karibu, mtikise kabisa, mwambie karibu neno la Mungu. Mtikise tena, karibu neno la Mungu. Kabla ya mambo yote, naomba nikaombe kwa ajili ya neno la Mungu. Neno linaloleta uzima kwenye maisha ya mwanadamu. Naomba fumba macho yako hapa ulipo, nami nikaombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu wetu, Baba yetu, e mfalme wa amani, tazama majira haya na wakati huu. Ninamsogeza mtazamaji huyu popote alipo, mkoa alionao, nchi alionayo, walioko nchi za nje, bara la Ulaya, bara la Amerika, bara la Asia na popote ulimwenguni. Ninaituma damu ya Yesu kwa wote waliofungwa, ikapite kama moto, kama risasi, na kuteketeza kila nguvu zote za shetani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walio wagonjwa ukapate kuwaponya hapo walipo. Mungu aliye hai, damu ya Yesu naiachilia katika ulimwengu wa roho. We Mungu hauna umbali, haijalishi wako umbali kiasi gani. Mungu wewe uko kila kona, uko kila mahali. Nami Bwana ninakusihi katika majira haya, nikinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ninaomba ukanitumie kama upendavyo kulinena neno lako kwa ujasiri wote. Nami Bwana ninaomba ukanisaidie katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Leo tuna kichwa cha somo kinachosema tambua majira na nyakati za kuja kwake Yesu Kristo. Tambua majira na nyakati za kuja kwake Yesu Kristo. Nisikilize mtu wa Mungu, ndugu mtazamaji, nimeendelea kuyaachilia masomo haya kadri Mungu alivyoendelea kunisemesha. Nimeendelea kuzungumza takribani ni muda mrefu, ninazungumzia habari ya kurudi kwake Yesu Kristo. Watu wengi wanaweza usinielewe, lakini watu walioko rohoni wanaweza wakanielewa. Namwomba Mungu akupe neema ya kuelewa ya kwamba Yesu saa yoyote atarudi, na hizi ni siku za mwisho. Naomba utasoma kwa wakati wako kitabu kile cha Luka sura ile 21 mstari wa 34 hadi 36. Biblia inasema, angalieni msije mkalemewa na ulafi na masumbufu ya dunia, isije siku ile ikawaijilia kama mtego ya kurudi kwake Yesu Kristo. Nisikilize mtu wa Mungu, hususan katika siku za mwisho watu wamejisahau, yamkini hata wateule wa Kristo, wateule nao wamejisahau. Niko hapo kukukumbusha mtu wa Mungu, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yatambue majira na nyakati tulizo nazo. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, utasoma kwa wakati wako Mathayo kuanzia Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 25. Inasema ya kwamba atakaporudi mwana wa Adamu, majengo mnayoyaona hayo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Maana siku atakaporudi mwana wa Adamu, dunia yote itakunjwa kama karatasi. Mungu ataruhusu moto kutoka juu mbinguni, na ardhi hii unayoiona itakuwa inaripuka moto si wa kawaida. Kutakuwepo na carbon dioxide, hewa chafu, haitaruhusu kiumbe chochote kuishi. Tunza wokovu, mtu wa Mungu, tunza wokovu, na kama hujaokoka vizuri ukaokoka, na kama ulikuwa unaishi kwa mazoea, unaishi kwa michanganyo, achana nayo kabisa, achana nayo. Biblia inasema siku atakaporudi mwanadamu, mmoja atwalia, mmoja abaki.
Natamani siku moja wote tufike mbinguni. Siku moja mtu mmoja, nikupe ushuhuda huu. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu kutoka mkoa fulani, sitaki kutaja, inawezekana huyo mtu atakuwa ananifuatilia. Yule mtu akaniuliza, akasema ya kwamba mtumishi, mbona unaendelea kuhubiri habari hii ya kurudi kwake Yesu Kristo? Nikamwambia hizi ni siku za mwisho. Wakati mwingine ni ngumu sana kuelewa, lakini nimetangulia kusema walio rohoni watakuwa wanaelewa ninachokisema hiki.